Tunataka hela zetu. Tunataka hela zetu. Tunataka hela zetu. Tunataka hela zetu. Tunataka hela zetu.
Vipi? Na wewe umo?
Eh?
Na wewe unadai?
Nadai.
Mwenzetu huyu.
Anadai.
Ya.
Tunataka hela zetu. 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 Tunataka hela zetu.
Oya we. Ni hapa hivi.
Tunataka hela zetu. Tunataka hela zetu. Tunataka hela zetu.
Tutakaa hapa, hatutotoka mpaka asubuhi hadi atupe hela zetu.
Ndio mkuu.
Yaani mtu tunamdai pesa zetu ambazo tumezihangaikia kwa jasho na damu. Leo tukae hapa mpaka asubuhi, mimbu ngwe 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 ikiwa inatung'ong'a, tunakesha usiku wa manane kuisubiri pesa yetu ambayo kuitafuta tulitafuta kwa jasho, na leo kuipata tuipate kwa jasho. Haiwezekani. Hatuwezi fanya upuuzi kama huo. Huo ni upuuzi. Maisha yako ni jukumu lako. Hakuna yeyote atakayesimama kuanza kuitetea haki yako kama mwenyewe utashindwa kuitetea haki yako. Kila mmoja ana wajibu wa kusimama na kutetea haki yake. Kama tutakaa kimya na kuwa wazembe huku tukiwa tunaogopa nini, haki zetu, majasho yetu, maumivu tuliopitia kwenye kutafuta pesa zetu yatapotea kizembe, huku familia zetu zikiwa na machozi na maumivu makali, kitu ambacho hatuwezi kukiruhusu kitokee. Hatuwezi kuruhusu nini kitokee. Iko hivi, nadhani tutakuwa tunaelewana. Geti limefungwa, tutavunja. Tutavunja geti, tutavunja mlango, tutaingia ndani, na kila mmoja wetu atabeba kitu chenye thamani ya kulingana na pesa yake anayoidai. Mimi nitabeba TV. Tunachukua jiwe, tunavunja geti.
Hivi unamjua huyu bosi vizuri? Acha wengi.
Kwani wanadai shilingi ngapi?
Amka na amka na.
Unauliza unadai shilingi ngapi?
5,000.
5,000?
Wewe unadai shilingi ngapi?
Milioni 4.
Wewe?
Milioni 3.
Mimi nitakuwa nadai milioni 6.
Ah, hapo sawa. Afadhali bosi mwenyewe huyu hapa.
Samanini kwa kuwacheleweshea pesa zenu, maana natambua ujio wenu hapa.
Unajua ni mateso ya kiasi gani tumeyapitia pindi tulipokuwa tunasubiri hizo pesa? Unajua ni tabu za aina gani ambazo tumezipitia pindi tulipokuwa tunasubiria hiyo pesa? Leo unakuja kirahisi rahisi huku ukiwa unaongea kwamba samanini, nimewacheleweshea pesa zenu. Unachukulia kawaida, sio? Pesa ambayo tumeihangaikia, tumeipatia tabu, bado nakutupa Unataka tupatie tabu? Niga, hatuna cha kupoteza. Tunachotaka ni pesa yetu. Tunahitaji nini? Wajomba, tunahitaji nini? Oh, itikieni basi. Tunahitaji nini? Tunahitaji pesa zetu bwana, tupe pesa zetu. Ah.
Pesa zilikuwa ni nyingi sana. Hivyo kwa haraka haraka tu ukienda benki na kufanya check up ya pesa kama zile, ningeulizwa maswali mengi sana kwamba zile pesa umezitoa wapi. Hivyo nikajaribu kufanya connection za hapa na pale ili muweze kuingiziwa pesa zenu. Na ninavyoongea sasa hivi hapa nimetoka kuwaingizia pesa zenu. Hivyo kila mmoja achukue simu yake na angalie muamala wake.
Yes. Yes, nigga. Mambo si ndo haya sasa.
Mimi hajaingia.
Kwani na wewe ulikuwepo?
Na mimi si nilikuwepo seti?
Yeah.
Na unanidai shilingi ngapi?
Milioni 6.
Kama unanidai milioni 6 na haujaingiziwa kwenye simu yako, basi itakuwa nimejisahau. Hivyo nikimalizana na hawa, naomba tuingie ndani nikakuingizie hiyo milioni 6 yako.
Hamna shida. Hamna shida.
Nenda ukaingiziwe.
Ha?
Nenda ukaingiziwe.
Hela lakini.
Nadhani mmekuja na kitendea kazi. Kubaki nacho nyinyi ni ushahidi tosha na mnalijua hilo. Hivyo ungenipatia.
Allah! Allah! Allah!
Ah.
Allah! Allah! Allah!
Nataka kwenda nyumbani.
Nyumbani kufanya nini tena?
Nikale chapati na maharage.
Tukienda humu ndani nimekupikia chapati nzuri na maharage.
Mama kanikataza kula chapati zilizopikwa na majambazi.
Allah! Allah! Allah!